Bwana Mungu. Je, mwataka kuungana zaidi na Mungu kwa nadhiri za maisha?
Nataka.
Je, mwataka kwa msaada na neema ya Mungu kuishi daima maisha ya usafi kamili wa moyo, utii na ufukara ambayo Kristo Bwana wetu na mamaye Bikira Maria waliishi?
Nataka.
Je, mwataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu kulitumikia kanisa na Mungu kwa ukarimu maisha yenu yote?
Nataka.
Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yenu, yeye mwenyewe aikamilishe mpaka siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Mwenyezi awajalie baraka na neema yake watumishi hawa aliowaita wamfuase Kristo, na kwa wema wake awathibitishe katika nia yao takatifu.
Sasa tupige magoti.
Kuwatakasa na kuwaweka wakfu.
Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu sisi taifa lako, na kwa neema yako uiweke tayari mioyo ya watumishi wako hawa ipate kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu, naye awashe ndani yao mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya litania hiyo ya watakatifu, namwalika Mheshimiwa Mama Mkuu wa Shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro, naomba wale watakaoandaa kiti kwa ajili ya Mama Mkuu na kwa ajili ya Baba Padre, kwa ajili sasa ya kuweka nadhiri kwa hawa wanashirika.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Ansila Emmanuel Mfoi CJNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristu kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Lilian Konstantini Kanje CJNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye Na kumfuata Kristu kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote, ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristo kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Bonaventure Maria Amati CDNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristo kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Deogracias Ludovic Swai CDNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristu kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristu kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Filotea Leonard Mpoe CDNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristu kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote, ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristu kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Ernestina Ernesti Mmasi CDNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristo kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Maria Ernesta Ernest Mmasi CDNK, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa msukumo wa ndani na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe ili nipate kuwa karibu zaidi naye na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi katika maisha yangu. Mbele ya masista wenzangu na mikononi mwako Mheshimiwa Mama Teresia Bureta, mama mkuu wa shirika hili, ninajitoa wote kwa Mungu nikiweka kwa maisha nadhiri ya usafi kamili, ya ufukara na ya utii katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa kulingana na katiba yake. Na ninajitoa kwa jamii hii kwa moyo wangu wote ili pamoja na neema ya Mungu Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria niweze kumfuata Kristo kwa mapendo kamili katika utumishi wa Mungu na kanisa lake. Makao ya Asili Huruma, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Ee Bwana,
Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kwa jina la kanisa nashuhudia kwamba nadhiri zenu mlizoweka zimepokelewa katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, na ninawaweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu muweze kumtolea sadaka ya nafsi zenu iliyounganika na sadaka ya Ekaristi Takatifu. Tumshukuru. Wengine tusimame. Ee Mungu uliyetulia nia njema na kuzihifadhi, inatupasa sisi kukutolea heshima zetu. Kwa njia ya mwanao katika Roho Mtakatifu uliumba familia ya kibinadamu kwa mapendo makuu, na kwa hisani yako ukaishirikisha umungu wako. Uliumba kwa mfano wako, ukajalia fadhila za uzima wa milele kama mchumba kwako. Ingawa ilidanganywa na shetani ikatengana nawe, wewe lakini hukuvunja maagano uliyofanya kama mchumba wako, bali kwa vile ulivyompenda sana Noe mtumishi wako, ulilifufua lile agano la kale. Baadaye kutoka uzao wa Abrahamu mtumishi wako mwaminifu uliteua taifa litakalozidi idadi ya nyota, na kwa mkono wa Musa ukathibitisha agano lako lililochorwa katika vibao vya mawe. Katika taifa hilo teule walitokea wanawake watakatifu karne hata karne. Wanawake hao walikuwa maarufu kwa uchaji na uhodari, na pia haki na amani. Hatimaye nyakati zilipotimia, alizaliwa Bikira Maria mtakatifu katika shina la Yese. Roho Mtakatifu akamshukia na nguvu zako zikamfunika kama kivuli, apate kumzaa mkombozi wa ulimwengu pasipo kupoteza ubikira wake. Na huyo mkombozi alijifanya maskini, mnyenyekevu na mtii, akawa asili ya mfano na utakatifu wote. Alilifanya kanisa kuwa mchumba wake, akalipenda sana hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yake na kulitakasa kwa damu yake. E Bwana, ulipenda kwa maongozi yako mabinti wengine wafuate mfano wake Kristo, wawe wafuasi wake, ili wapate heshima ya kuwa mchumba wake. Kwa vile walivyo wa aina mbalimbali wenye kupendeza, kanisa takatifu ni kama limechanua maua, likawa kama bibi harusi aliyepambwa johari zake, kama malkia aliyevikwa adhama, na kama mama anayewafurahia watoto wake. Basi e Bwana, tunakuomba sasa washushie wanao hawa moto wa Roho Mfariji, azidi kutia joto nia waliokwisha kutia mioyoni mwao. E Bwana, wajalie neema ya ubatizo izidi kung'aa ndani yao pamoja na usafi wa maisha yao. Waambatane nawe kabisa kwa mapendo, Wakitiwa nguvu kwa nadhiri za kitawa, wakae kwa uaminifu na mchumba wao mmoja tu, Kristo Yesu. Walipende kanisa mama yetu kwa moyo wote na kuwapenda binadamu wote. Wawatie matumaini ya kupata neema ya mbinguni. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uongoze kwa rehema yako hatua za hao watumishi wako na kuwalinda katika safari yao, nao watakapofika mbele ya kiti cha hukumu cha ufalme mkuu, wasiogope kusikia maneno yake kama hakimu, bali wasikie sauti yake kama mchumba wao akiwakaribisha vizuri kwenye harusi ya mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, tunakuomba uzibariki pete hizi watakazovishwa masista hawa wanaofanya nadhiri zao za maisha. Pete hizi ziwe ishara ya mapendo na uaminifu wao kwako, kwa Mungu na kwa kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Ansila, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele.
Amina.
Sister Lilian, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele. Sister Bonaventura Maria, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele. Sister Maria Deogracias, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele. Sister Maria Flotea, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele.
Amina.
Sister Ernestina, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele.
Amina.
Sister Maria Ernesta, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi na furaha ya milele.
Wapendwa masista, sasa mmepokelewa rasmi katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, na kuanzia sasa mtashirikishwa hali na mali na mambo yote ya shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Naomba tuwapongeze tena.
Tekelezeni kwa uaminifu huduma hii takatifu mliopewa na kanisa, na daima muifanye kwa jina lake.
Amina.